Fanya sisi kama tume tunahakikisha kwamba tunawashirikisha wadau wetu wote wakubwa na hata wadogo. Kwa leo tumeanza na vyama vya siasa, tutakutana na asasi za kiraia, tutakutana na viongozi wa dini, tunakutana na makundi mbalimbali katika jamii, tutakutana na vijana, tutakutana na wanawake, tutakutana na hata wale wanaoishi kwa ulemavu na kadhalika. Kwa hiyo utaratibu tuliojiwekea kwamba kila hatua ya uchaguzi wadau wote muhimu tunazungumza nao ili wapate nini kinachoendelea, ili hatua zinazofuata za kiuchaguzi wote tuweze kwenda kwa pamoja. Sasa leo kwa hatua hii tunayoanza ya kiuchaguzi, tunaanza na hatua ya uandikishaji. Sasa tunaita uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, na kama nilivyosema kwenye risala yangu ni kwamba sio kwamba tutawaandikisha watu wote. Wale walioandikishwa mwaka 2015 kwenye uchaguzi mkuu wa 2015 na wana kadi zao hazina kasoro, hazina wala, wale hawatahusika katika zoezi hili. Ni wale tu ambao ni raia wa Tanzania watakaohusika katika uandikishaji au uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, wawe ni Watanzania, raia halali wa Tanzania waliofikisha miaka 18 au zaidi, wale ambao sheria zetu hazijawakataza kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Napozungumzia sheria zetu, kama tulivyosema, ni kwamba uandikishwaji huu unaongozwa vile vile kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizotungwa kwenye sheria zetu za uchaguzi. Kwa hiyo kwenye sheria hizo zimeainisha sifa za nani anayeweza akaandikishwa. Kwa hiyo kilichofanyika leo ni kuwaelimisha wadau wetu nani ana sifa za kuandikishwa kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizotungwa chini ya sheria hizo za uchaguzi, na hivyo hivyo nani asiyekuwa na sifa za kuandikishwa. Kila kitu kimeelezwa kwenye mada iliyotolewa.
Tuzungumzie katika majaribio na uboreshaji. Tumeona pale imefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Tunahitaji kufahamu ni kwa jinsi gani imeweza kufanikiwa kuhusiana na upande wa betri, lakini hata changamoto kwa wale ambao walikuwa hawakumbuki hata majina yao, taarifa zao. Tupatie katika hilo kwa ujumla.
Sasa kama nilivyosema ni kwamba changamoto mojawapo tuliyokumbana nayo katika uandikishaji wa majaribio ilikuwa ni watu kusahau majina yao ya usahihi, hususan wale waliokuwa wamepoteza kadi zao. Na ndio maana katika kutoa elimu kwenye maeneo tutakayokwenda kuandikisha, kitu cha kwanza tutahimiza wananchi wajaribu kuwa na kumbukumbu nzuri, hasa wale waliopoteza kadi zao za awali. Wawe na kumbukumbu nzuri ili watakapofika kwa maafisa waandikishaji waweze kutoa majina yao kwa usahihi, ili wasije kupoteza muda mrefu katika uandikishaji. Maana anapokuwa ametoa jina ambalo linakinzana na lile lililopo kwenye daftari, nazungumzia wale ambao walipoteza kadi zao, inakuwa vigumu katika kumtafuta, au kama akitafutwa basi inachukua muda mrefu kuja kupata jina lake kwa usahihi.
Vituo vimeongezeka tofauti na msimu uliopita, pengine nini sababu hasa kuongezeka vituo vya uandikishaji?
Vituo vya uandikishaji ni sera ya tume kwamba angalau kila mtaa au kila kijiji kiwe na kituo kimoja angalau cha uandikishaji. Sasa ongezeko hili limetokana na sera hiyo ya kuhakikisha kwamba watu hawatembei au vituo hivi vya uandikishaji haviko mbali sana Na maeneo yao wanayoishi. Itakayofanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi inayokinzana au itakayokwenda kinyume na katiba, sheria za nchi, kanuni na maelekezo ya Tume ya Uchaguzi, kwamba kila hatua tutakayofanya, tutakayopitia katika shughuli hizi za uchaguzi inarandana na sheria za nchi zilizopo, kanuni zilizotungwa chini ya sheria hizo, na hata maelekezo ya tume hayatakwenda kwa namna yoyote ile na kinyume cha sheria za nchi. Yana kwamba uchaguzi wetu huu unaendeshwa kwa mujibu wa sheria za uchaguzi na kanuni zilizotungwa chini ya sheria hizo. Kile kinachoelekezwa na sheria, kama sheria itaelekeza mkurugenzi, basi mkurugenzi ndiye atafanya hivyo. Sheria ikimkataza kwamba mkurugenzi asisimamie hatua fulani ya uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa namna yoyote haitajichukulia mamlaka na madaraka ya kumweka mkurugenzi. Tunafanya kila jambo kwa mujibu wa sheria. Na niwahakikishie kabisa kwamba kila hatua tunayofanya, kila kitendo kinachofanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kinakwenda kwa mujibu wa sheria halali zilizopo.